Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, serikali inatarajiwa kuzindua bima ya kijamii ya matibabu kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu kama sehemu ya ajenda yake ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote.
Akiongea leo jijini Nairobi alipofungua rasmi kongamano la kitaifa kuhusu ugonjwa wa saratani, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisema hatua hiyo itahakikisha Wakenya wote wanapata huduma bora za matibabu.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o alisema kongamano hilo kuhusu saratani linatoa fursa kwa Waafrika kushirikiana na kubuni mikakati mipya ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani.
Ugonjwa wa saratani ndio chanzo kikuu cha vifo vingi humu nchini. Mnamo mwaka wa 2020 visa 42,000 vipya vya ugonjwa huo viliripotiwa nchini, huku vifo 27,000 vikiripotiwa kutokana na ugonjwa huo. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametoa wito kwa wadau kufanywa kwa juhudi za pamoja ili kukabiliana na mizigo unaoendelea kuongezeka wa ugonjwa wa saratani humu nchini.
I wish to reiterate our commitment as the Ministry of Health, working with stakeholders to deliver strategies which will not only transform the cancer response, but improve quality of life and bring prosperity to Kenya.
Waziri alisema kuwa serikali inafanya mikakati ya kubadilisha bima ya kitaifa ya matibabu almaarufu NHIF na kuifanya kuwa bima ya kitaifa ya kijamii ya matibabu ili kuhakikisha kuwa inawahudumia Wakenya wote.
We are starting the social one, that we focus on primary and preventive health care. And for cancer, we are saying once we do proper screening at the community level, then we increase those that come up and go up for treatment. So we want to have the social one so that everybody is taken care of at the base. You are screened at the community level so that it is discovered right there. Then you are referred upwards the referral system to level 3, 4, and 5 where you can be taken care of.
Gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, ambaye aliongea kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Anne Waiguru, alisema kuwa huduma za kuzuia zinapaswa kuwa nguzo ya huduma za matibabu, huku akiongeza kuwa serikali za kaunti zinafanya kila juhudi kuongeza vituo vya kushughulikia ugonjwa wa saratani ambavyo vitasaidia kupima ugonjwa huo mapema.
We need to continue investing to ensure that everyone who gets cancer is identified at the earliest opportunity and treated at the earliest possibility. It is known that discovered early, cancer is treated like any other disease.
We only have 63 cancer centers that are only restricted, rather, they are in only 17 counties. 47 out of 18 counties, that tells you that we have a total of over 20 counties that have no idea and they have no space, even in their plans, on how they can be able to have their patients diagnosed with cancer unless they go to the next county or they come to Nairobi and other places. So there's a lot of work to be done.
Kaimu mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia maradhi barani Afrika Daktari Ahmed Ogwell alitoa wito kwa serikali kuimarisha taasisi ambazo zinashughulikia ugonjwa wa saratani, kuwapa mafunzo wahudumu wa afya wakiwemo wahudumu wa kijamii wa kujitolea wa afya kwa minajili ya kupunguza visa vinavyozidi kuongezeka vya ugonjwa wa saratani.
Although breast cancer and cervical cancers have been documented as the leading cancers on the continent amongst women and prostate cancer amongst men, the range of cancers is large, and we must at all times design our strategies and responses to accommodate the large range of cancers here in Kenya and as well as on the continent of Africa.
Kongamano hilo ambalo linakamilika siku ya Jumamosi linalenga kubadili namna ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani nchini na kuweka sera ya mikakati ya kuimarisha namna ya kushughulikia na kudhibiti ugonjwa huo miongoni mwa wadau.